Wahitimu wa mafunzo ya ufundi wa chuo cha ufundi stadi na huduma VETA mkoa wa Manyara wameiomba serikali iwasaidie kupata mikopo ya masharti nafuu au zana za kufanyia kazi ili waweze kujiajiri wenyewe. Wahitimu hao wamesema mafunzo ya ufundi walioyapata katika chuo hicho yanawezesha kushiriki kikamilifu katika utendaji viwandani na kutimiza mikakati ya serikali ya uchumi wa viwanda.
Tuomba tusameheane makosa tuliyotendana, hakika tu binadamu twastahili msamaha.
Katika risala yao, wahitimu hao wameiomba serikali kuwapatia mikopo yenye masharti nafuu ama vitendea kazi ili waweze kuanzisha viwanda vidogo vidogo.
Tunaiomba serikali iweze kutupatia mikopo ya fedha au zana za kufanyia kazi kwa masharti nafuu ili tuweze kujiajiri wenyewe kwa kufungua viwanda vidogo vidogo ambavyo vitatusaidia kuimarisha uchumi wa taifa letu la Tanzania.
Mkuu wa chuo cha ufundi na huduma VETA mkoa wa Manyara, Felix Olendukai, amesema idadi ya waombaji wa kujiunga na chuo ni kubwa ikilinganishwa na uwezo wa chuo hicho.
Idadi ya maombi ya kujiunga na chuo ni makubwa ikilinganishwa na uwezo wa chuo. Mahitaji ya mafunzo ya ufundi katika fani mbalimbali za ufundi zinahitajika kwa kuwa mkoa huu ni mpya ndio unaanza kukua. Chuo kina uhaba wa madarasa lecture hall kwa ajili ya masomo bebezi na mtambuka related subject na cross cutting skill. Chuo hakina ukumbi wa mkutano conference hall ambalo tunalazimika kukaa nje tunapofanya mikutano ya chuo school baraza. Awali tulikuwa tunatumia dining hall, naye kwa sasa haitoshi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Babati, Fortunatus Fwema, amewataka wahitimu hao kujiunga katika vikundi kwa fani zao na kujisajili ili waweze kukopesheka.
Tuna mfuko kwa ajili ya akina mama na vijana ule wa 10% unaotokana na makusanyo ya ndani ya halmashauri ambayo ninausimamia mimi mwenyewe. Masharti yake ni rahisi sana, ni kujiunga tu kwenye vikundi, mnakisajili, afu mnakuja pale tunawapa mkopo.
Naye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Manyara, kamishina msaidizi Mary Kipesha, amesema ujuzi waliopata chuoni hapo hautakuwa na faida kama hawatazingatia sheria za usalama barabarani.
Mtu yeyote anayetembea barabarani anatakiwa atii sheria za usalama barabarani, na ni kwa jamii nzima awe makini na sheria za usalama barabarani. VETA safi.
Mkuu wa dawati la kijinsia na watoto wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara, mkaguzi wa polisi Pili Kilo, amewataka wanafunzi na jamii ya chuo hicho kuwafichua watu wanaofanya vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Suala la ukatili wa kijinsia ni suala mtambuka, ni suala ambalo linagusa kila mmoja wetu. Kuna wenzetu hapa ambao walipaswa kugraduate siku ya leo, lakini kwa sababu ya ukatili ambao wamefanyiwa wameshindwa kugraduate. Uongo? Lakini kuna wazazi ambao wana watoto wana graduate siku hii na wenyewe wameshindwa kufika kwa sababu ya ukatili ambao wamefanyiwa na wenza wao. Uongo akina mama? Basi kwa pamoja ninaomba tutoe rai kwa hawa wahitimu wa leo, waende wakawe mabalozi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakinga unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Ndivyo ninaomba mkaribie sana katika vituo vyetu vya polisi kwenye madawati ya jinsia ili tuweze kuwapa huduma stahiki. Karibuni sana, msiogope jeshi la polisi. Jeshi la polisi ni rafiki wa raia wote. Wazi. Msiogope kutoa taarifa za kiuhalifu, wafichueni wahalifu ndani ya jamii zenu ili tuweze kuishi salama.
Michael Anania Rweyemamu, Paul Rubeni Elmimo,
Ni mahafali ya tano ya chuo cha ufundi na huduma VETA mkoa wa Manyara, ambapo wahitimu 175 wa fani mbalimbali za ufundi wanatarajiwa kuingia katika soko la ajira.
Roho Mechame Nyilo, Venansi Valeri Peter,
Naitwa Nico Mwaibale kutoka Babati mkoani Manyara.
Boaz Molen.